Mpenzi mtazamaji wa Munisi Update bwana, leo tumekuja maeneo ya DarTU, chuo kikuu cha Tumaini University Dar es Salaam. Huku bwana, leo kama unavyojua, kesho ndo shughuli yenyewe, kesho ndo jambo lenyewe la Twenzetu kwa Yesu linaweza kuhostiwa hapa live moja kwa moja, na nimeweza kutembelea eneo hili hapa ili kuweza kujaribu kuangalia wanafunzi, je, wamejiandaaje na Twenzetu kwa Yesu. Hebu tuende tukawacheki wanafunzi wawili watatu tuweze kujua jinsi gani walivyoweza kujiandaa na Twenzetu kwa Yesu hapo kesho. Let's go. Bwana, mambo vipi? Mambo fresh? Aise, ni aje ze? Kama kaa ile ile. Ni aje ze mzee? Kama kaa. Niambie baba. Bwana, kesho ni Twenzetu kwa Yesu. Kama moja kati ya wanafunzi wa DarTU, umeweza kujiandaje?
Tumesikia tamasha la Twenzetu kwa Yesu na sisi tunamtaka Yesu. Kwa hiyo kwa sababu tunamtaka Yesu, tutaambatana na watu kumfuata alipo. Mimi mwenyewe nitakuwepo.
Kwa hiyo kesho umejipanga vizuri kabisa kuweza kukesha kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 tena jioni.
Na sio kukesha tu kimwili, nitakesha mpaka kiroho, kwa sababu hata dress code ya kesho imeshatangazwa. Ni t-shirt na jeans. Kesho sitavaa hili kwa sababu itakuwa wakati nikiserebuka linanitoa kidogo.
Okay, na unawezaje kuambia wanafunzi wengine na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali kuhusiana na tukio la kesho?
Yapo mengi ya kuambia, lakini hili ni la kuasisitizia kwamba kesho sio siku ya kukosa. Kwa hiyo nawaalika wawaambie marafiki zao, marafiki zao wakaambia marafiki zao kwamba kesho ni Twenzetu kwa Yesu. Hiyo ndio mada pekee itakayotawala.
Okay, tunaye madam hapa pembeni. Madam, na wewe unazungumziaje tamasha la kesho?
Tamasha litakuwa nzuri, watu wamejiandaa. Tulioenda leo ibadani, mmeona watu wamejiandaa, waimbaji watakuwepo wakubwa ambao mtakuwa wengine ni favorite zenu. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote waje.
Upande wako favorite artist wa upande wa gospel ungependa awepo kesho kwako wewe yupi?
Mi ningependa Agape Gospel Band.
Oh, inakuvutia zaidi. Na kesho utakuwepo?
Nitakuwepo lazima.
Unawaambiaje wasichana wenzako tukio la kesho? Kesho waje na dressing code ikoje kwa upande wa mtoto wa kike?
Waje na wakaribisha waje kwa wingi, kwa sababu kwanza kesho limit kidogo ya mavazi imepunguzwa. Kwa hiyo kwa kwetu itakuwa nzuri zaidi, tunajiachia kwenye kurukaruka na nini, no limit
Kesho ni kuserebuka mwanzo mpaka mwisho.
kabisa.
Bwana, tunaye kaka mmoja hapa ametinga moja ya suruali yake kali sana. Naye atatuambia namna gani ameweza kujiandaa na Twenzetu kwa Yesu. Kaka, habari yako?
Safi kabisa.
Kwa upande wako kama mwanafunzi wa DarTU unajiandaje na tamasha la kesho?
Mimi nimejiandaa vyema kabisa na nitahudhuria.
Na unawaambiaje vijana wenzako ambao wanasema kesho hamna masomo, kwa hiyo tunakaa nyumbani relax? Unawaambiaje kuhusu tukio la kesho?
Mimi nawaambia tu wakaribie kwa sababu ni tukio ambalo linatukaribisha, linatupa ukaribu na Mungu, lakini pia ukiangalia kutakuwa na uimbaji na kuserebuka sana. Kwa hiyo mimi nachowasihi na kuwaomba tu waje wahudhurie.
Bwana, hao ndio wanafunzi wa DarTU wakiweza kuelezea namna gani wameweza kujiandaa na Twenzetu kwa Yesu. Bwana, mimi kama mimi nitakuwepo na tukio itakuwa live moja kwa moja kupitia Munisi Updates. Tuungane ndani hapo kesho kuanzia saa 12 mpaka saa 12 kesho yake. Ni mimi ripota wako Jimmy the Great. Asante.